A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته الكرام رضي الله تعالى عنهم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ndugu zangu katika iman, katika darasa letu hili hapa la Masjid Mwinyi Mkuu Magomeni Mapipa, Dar es Salaam, jioni ya tarehe 13 mwezi wa 7 2026, leo Jumatatu, katika darasa letu endelevu tunakwenda katika tafsiri ya Quran. Kama kuna wale ambao mpo msikitini, chukueni, hii ni sura ya kawaida ambayo tumeizoea sana, ni Suratul Mulk au Tabaraka kwa jina lingine tunavyoita madrasa. Suratul Mulk, tafsiri ya Suratul Mulk. Hii Suratul Mulk ni sura ya 67 katika sura 114 zilizomo katika Quran. Suratul Mulk ni sura ya 67 katika sura 114 zilizoteremka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama zilizomo katika Quran. Hii ni sura ya 67, inaitwa Suratul Mulk, sura inayoelezea ufalme ambao ameueleza yeye mwenyewe mwenye ufalme wake ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni mfalme wa mbingu na ardhi na ni mfalme wa akhera na duniani, vilivyomo ardhini, vinavyoonekana na visivyoonekana, anaviona Allah subhanahu wa ta'ala. Viumbe waliopo ardhini na waliopo ardhini, Allah anawajua idadi yao na ni wapi wanaishi. Allah anajua, mfalme huyu anajua idadi ya wanyama, idadi ya ndege, idadi ya wadudu, idadi ya samaki. Mfalme huyu Allah subhanahu wa ta'ala anajua idadi ya nywele za mwanadamu zilizopo kichwani, anazijua zote. Ni jambo ambalo kwa walimwengu wataalamu wote madaktari hawawezi kuthibitisha uthibitishi wa kweli kututhibitishia idadi ya nywele za mwanadamu ama idadi ya nywele za mbuzi au ng'ombe. Watabakia kupiga ramli tu, watabahatisha, lakini hawatopatia. Sasa huyu ni mfalme. Sura hii ameita ni Suratul Mulk kwa sababu inaelezea ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sura hii Imam Qurtubi rahimahullah anasema makkiyatun, Suratul Mulki makkiyatun, Suratul Mulk imeteremkia Maka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa ayatuha, na idadi ya aya zake 30 aya, ina aya 30. Qurtubi akasema makkiyatun fi qawli ljamii, sura hii imeteremkia Maka kwa maelezo ya wanachuoni wote na riwaya ambazo wamezipata kutoka kwa masahaba radhiyallahu anhum, na wao ni kutoka kinywani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwa wanaishi naye wanamshuhudia. Akasema Qurtubi, watusamma alwaqiya, sura hii inaitwa ni kinga. Nisikilize vizuri Waislamu ambao mtakaopitiwa Ikhwan TV, Nyirad TV, Darsa TV, Abedi TV, Mtoro TV, wafahamu kwamba inaitwa Suratul Waqiya. Waqiya sio waqia, waqiya ni sura inayoitwa kinga. Tutaeleza sababu kutoka kwa Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, yani kuanzia leo tuanze kuitumia. Walmunjia, sura hii inaitwa sura inayemuokoa msomaji wa sura hii. Sura hii kama una kawaida kuisoma soma itakuokoa kaburini. Tutakwenda kuona namna ilivyoelezwa. Qurtubi akasema nazalat ba'da turi, sura hii imeteremka, Suratul Mulk imeteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuteremka Suratul Tur ambayo ni sura ya 30, ni sura ya 52. Wa Tur ba'da sajda, na surati Tur imeteremka baada ya kuteremka suratu Sajda ambayo ni sura ya 32. Wasajda, na hii sura ya 32 baada almu'minin imeteremka baada ya kuteremka suratul Mu'minin ambayo ni sura ya 23. Haya ni maelezo ya Imam Al-Qurtubi rahimahullah kama alivyoeleza katika tafsiri yake inayoitwa Al-Jami'u li Ahkami Al-Quran. Chapa mimi nilionayo ni ya Daru Al-Kutub Al-Ilmiya, ni chapa ya mwaka 93. Imam Qurtubi rahimahullah baada ya kueleza hivyo, tunakwenda kwa wanachuoni wengine. Unakwenda kwa wanachuoni wengine nao wanaeleza kwamba hii ni sura. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir rahimahullah yeye akawa hakwenda mbali sana. Sasa katika hii sura rawa Tirmidhi, Imamu Tirmidhi amesimulia hadithi, amepokea hadithi. Imamu Tirmidhi rahimahullah amesimulia hadithi, sikiliza vizuri, an Ibn Abbas, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas. Kisa sikilizeni vizuri sana, kwa nini imeitwa Suratul Waqiya? Ni sura ya kinga na inayemwokoa mtu. Abdullah ibn Abbas anasema daraba rajulun min ashabi rasulillah sallallahu alayhi wasallam khibaahu ala qabrin wa huwa la yahsibu annahu qabrun. Abdullah ibn Abbas anasema daraba rajulun, alisimika mtu mmoja, min ashabi rasulillah, miongoni mwa masahaba wa Mtume. Katika moja ya safari zake, huyu sahaba alikuwa amesafiri nje ya Madina. Ala khibaahu, yani daraba khibaahu, aliweka bendera, yani aliweka hema lake. Alisafiri kwa muda mrefu, akafika pahala akaweka hema lake, lakini ala qabri, kumbe lile hema amelijengea, ameliweka juu ya kaburi. Wa huwa la yahsab annahu qabrun, alikuwa hajui kwamba ni kaburi. Kwa mfano tuangalie jamani, hapa tunapopita miaka 800 iliyopita wapo watu walioishi eneo hili la Magomeni. Miaka 1000 na 2000 na iliyopita kuna watu waliishi hapa. Sasa unaweza ukakaa pahala kumbe ni kaburi. Sasa huyu sahaba daraba rajulun min ashabi rasulillah, alisimika mtu mmoja katika masahaba wa Mtume, khibaahu, hema lake, ala qabrin, juu ya kaburi, wa huwa la yahsib au la yahsab, yeye hakuamini kwamba annahu qabru, kwamba ni kaburi. Faidha ghafla, sikilizeni hicho kisa, anasimulia Abdullah ibn Abbas. Faidha ghafla insanun, ndani ya lile kaburi kuna mtu yaqra'u suratal mulki, akamsikia anasoma suratul Mulk. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Alladhi khalaqa sab'an alladhi khalaqa almauta walhayat khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Anamsikia mtu Pale alipokaa juu ya hema, ndani ya hema lake anamsikia mtu anaisoma hii sura kwa sauti. Subhanallah, hatta khatamaha, mpaka akaimaliza hii sura. Yule bana amepatwa na mshangao. Yule bana akaendelea na safari zake. Aliporudi, faata nabiya sallallahu alayhi wasallam, akamwendea Mtume baada ya kurudi. Abdullah ibn Abbas alikuwepo pale wakati bana anakuja. Faqala, yule bwana akamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, darabtu khibai, nimesimika hema langu nikiwa safarini, ala qabrin, juu ya kaburi la mtu, wa ana, mimi mwenyewe, la ahsib annahu qabru, sikujua kwamba ni kaburi. Fa idha qabru insan, kumbe ilikuwa ni kaburi la mtu. Anamsimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma yupo pale. Fa idha qabru insan, kumbe ni kaburi la mtu. Yaqra'u suratal mulki, anaisoma suratul Mulk hatta khatamaha, mpaka akaimaliza. Ya Rasulullah, mmenisikia ndugu zangu? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia yule bwana baada ya kumsikiliza akamwambia, hiya hii suratul Mulk hiya almania, ni sura inayomziwia msomaji na adhabu za kaburi. Hiya almunjia, ni sura ambayo inamuokoa mtu msomaji wa sura hii na adhabu za kaburi. Tunjihi min adhabi alqabri, inamuokoa kutokana na adhabu za kaburi. Kamba inamuokoa kutokana na adhabu za kaburi. Katika kuifanyia takhriji hadithi hii, hadithi hii akhrajahu al-Hakim fi tafsir bab tafsir surat al-Mulk wa dhakarahu al-Haythami fi az-Zawaid, ambayo ni katika Darul Fikri, wa rawahu at-Tabarani rahimahumullah. Kwa ina maana hapa, ina maana huyo bana alikuwa na kawaida uradi wake kusoma Suratul Mulk. Tumeelewana ndugu zangu? Tuichukue hiyo. Umenisikia bwana? Hiya almania, hiya almunjia, hiya alwaqiya, hii Suratul Mulk. Haya, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas anasema, wa anhu, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wadidtu, ninatamani mimi Mtume, anna tabaraka alladhi biyadihi almulk, kwamba hii sura ya Tabaraka biyadihi almulk yote, fi qalbi kulli mu'min, natamani iwe imehifadhiwa katika moyo wa kila mu'min. Ninatamani iwe hivyo, ninatamani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatamani kwamba hii sura iwe katika kifua cha kila mu'min. Subhanallah, subhanallah. Ndugu zangu katika iman, hapa tunapata fundisho gani? Tumesema hii hadithi ni rawahu nani? Rawahu al-Hakim, lakini ni akhrajahu at-Tirmidhi fi Fadail al-Quran, hadithi ya 2890, ni mlango wa 9, babu ma jaa fi fadli surati al-Mulk. Hiyo ni riwaya ya kwanza. Haya, hadithi inayofuatia, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema wadidtu, natamani, yani nadhani ingekuwa vizuri, anna tabaraka alladhi biyadihi almulk, kwamba hii sura Tabarak iwe katika moyo wa kila mu'min, iwe katika moyo wa kila mu'min. Dhakarahu al-Haythami fi Majma'i az-Zawaid wa tawaqabahu at-Tabarani rahimahullah. Haya, inakuja hadithi nyingine kuhusu hii Suratul Mulk. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, imesimuliwa hadithi na Abu Huraira anasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume, inna surata min kitabillah, hakika ipo sura moja katika sehemu ya maneno ya Mwenyezi Mungu. Ma hiya illa 30 aya, hiyo sura haina aya zote isipokuwa, haizidi isipokuwa ina aya 30, na hii sura ina aya 30. Shafaati lirajulin, hii Suratul Mulk ilimuombea mtu, Ilimtetea mtu, itamtetea mtu, hatta akhrajathu minan nari yauma alqiyama, mpaka itamtoa mtu siku ya Kiyama. Wa adkhalathu aljanna, na ikamwingiza peponi. Wa hiya sura Tabaraka, ni sura Tabaraka. Unarejea katika Sunan Tirmidhi fi Fadail alquran, hadithi ya 200 na 2891, mlango wa 9, babu ma jaa fi fadli surati al-Mulk. Wa akhrajahu Ibn Majah fi al-Adab, babu thawabu al-Quran wa nahu inda at-Tabarani fi as-Saghir, Mu'jam as-Saghir. Wa dhakarahu al-Haythami fi Majma' az-Zawaid wan-Nasa'i fi Amali al-Yawm wal-Layla, hadithi ya 715, babu al-fadli fi qira'ati tabaraka alladhi biyadihi al-mulk. Ndugu zangu katika iman, hii ni sura tujitahidi, yani kuanzia mimi mwenyewe angalau kwa wiki kuipata mara moja, ambayo ni aya 30, na ni sura nyepesi, aya zake zimekaa kiwepesi wepesi kuweza kuzihifadhi zote. Hiyo inaitwa Suratul Mulk, ambayo sura hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza kutangaza ufalme wake aliposema tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi rrahmani min tafawutin farji albasara hal tara min futur thumma irji albasara karratayn yanqalibu ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lishayatin wa a'tadna lahum 'adhaba as-sa'ir walilladhina kafaru birabbihim 'adhabu jahannama wa bi'sal masir idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur. Unakwenda mpaka mwisho. Hii sura ukiisoma, ukaisoma hii sura, la ilaha illa Allah. Umemwona huyu bwana hakujua kwamba ni kaburi. Ina maana hii sura inamtetea mtu, inamtetea mtu. Haya, tuangalie, bado tunaendelea na hii sura. Haya, waqala Ibn Mas'ud, sahaba huyo Abdullah ibn Mas'ud anasema idha wudi'a almayitu fi qabrihi, maiti mwanamume Muislamu, maiti mwanamke Muislamu, maiti mwanamke tajiri au ana cheo, mwanamke maiti mwanamume tajiri au ana cheo, anapowekwa kaburini kwake, fayuta min qibali rijlaihi, malaika huwa wanakuja upande wa miguuni. Sisi wanaume si huwa tunakwenda kuzika kawaida maiti wetu kwa katika mazishi aliyotufundisha Mtume tunamuingizia wapi? Upande wa miguuni. Sasa mtu anapokuwa ameshazikwa, wale maiti wanakuja upande wa miguuni kule kule alipoingiziwa. Fayuqal, wale malaika wakiingia kule wanaambiwa kaburini, sisi tushaondoka, mimi na wewe tushaondoka, sawa. Fayuqal, wale malaika wanaambiwa laisa lakum alayhi sabilun, nyinyi kuhusu huyu bwana, huyu dada, huyu mama hamna njia ya kumsogelea, simsogelee. Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Malaika wanaambiwa laisa lakum alayhi sabilun, nyinyi hamna njia ya kumsogelea huyu, mwacheni. Imekuwaje mpaka amefikia status hii? Fa innahu, hakika huyu Muislamu huyu mwanamume mwanamke, kana yaqumu bi suratil Mulk, alikuwa anajitahidi kuisoma Suratul Mulk. Chukua hiyo, imeenda. Kana yaqumu bi suratil Mulk, alikuwa ukitafsiri utasema alikuwa anasimama kuisoma Suratul Mulk ala qadamaihi, na maana alipokuwa anaisoma na huku anatembea.
Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi arrahmani min tafawut farji'il basara hal tara min futur ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قالوا بلى قالوا بلى قالوا بلى قالوا بلى قد جاءنا نذير fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dhalalin kabir. Anasema huyu bwana alikuwa akiisoma Suratul Mulk anatembea. Sikilizeni vizuri wale mtakaofikiwa na mawimbi ya vyombo hivi ndivyo vitaji. Haya, wale malaika sasa, thumma yu'ta min qibali ra'sihi, wale malaika watakuja upande wa kichwani. Malaika wanakuja upande wa kichwani ya yule bwana, yule dada, yule mama. Fayaqulu lisanuhu, ulimi wake yule bwana unasema la ilaha illa Allah. Quran hiyo, Quran. Fayaqulu lisanuhu, ulimi wake utawaambia wale malaika, laisa lakum alayhi sabilun, nyinyi sikilizeni niwaambia, hamna njia ya kumsogelea huyu jamaa, simameni hapo hapo. Kwa nini? Innahu kana yaqra'u bi surat al-Mulk, huyu bwana alikuwa akiisoma kutumia mimi Surat al-Mulk. Ulimi unasema Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Sheikh, ulimi unasema ha? Alikuwa ananisoma mimi Suratul Mulk kwa kutumia ulimi. Thumma qala, kisha akasema hiya almania, hii sura ndio inamziwia mtu kaburini, inamkinga mtu kaburini, min adhabillah, kutokana na adhabu za Mwenyezi Mungu. Wa hiya fi Taurat, hii Suratul Mulk katika kitabu cha Taurat alichoteremshiwa Mtume Daud, sawa, inaitwa Suratul Mulk vile vile ilikuwa inaitwa Suratul Mulk katika Taurat. Man qara'aha fi lailatin, sikiliza hivyo, atakayeisoma sura hii usiku, na leo ni saa ngapi jamani? Atakayeisoma sura hii usiku, faqad akthara wa atyab, atakuwa amefanya kheri kubwa na amefanya mambo mazuri zaidi. Waruya, riwaya nyingine, anna man qara'aha kulla lailatin, kiwa mtu ataisoma kila usiku akaisoma, kwa mfano kwa kina mama ambaye yupo tahara akajitahidi kuisoma hii sura, labda zile siku ambazo haipo tahara inampita na hana lawama kwa Mwenyezi Mungu, Allah anamjua nia yake. Hapa kuna wale akina mama tayari ada yao ile ya kike imesimama, kwa hiyo yupo free. Anasema anna man qara'aha, hakika atakaisoma hii sura kulla lailatin, kila usiku, kila usiku, lam yadurruhu alfannan au alfattan, lam yadurruhu alfattan, hatodhuriwa na shaitan na hatodhuriwa na Munkar na Nakir, wale malaika wa kaburini. Akhrajahu al-Hakim fi tafsir, hadithi 3839, mlango wa 67, babu tafsir surat al-Mulk. Wa dhakarahu al-Haythami rahimahullah fi Majma' az-Zawaid, hadithi 11432. Waqala waqad rawahu at-Tabarani rahimahullah katika moja katika maajimi zake. Ndugu zangu katika iman, hapa tunapata fundisho.
Tunapata fundisho kwamba hii sura, ndugu zangu, tuanze kuisoma. Mnasemaje jamani? Tuanze kuisoma kuanzia mimi mwenyewe. Allah atupe taufik na atupe ladha, atupe ladha ya kuisoma hii sura. Ni sura ambayo nyepesi sana, inataja ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alipoanza hii sura, tabaraka alladhi biyadihi almulk. Qala alqurtubi rahimahullah, tafaala min albaraka. Ina maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala taadhama wa ta'ala, ametukuka na kutakasika Mwenyezi Mungu mtukufu. Alladhi, Mungu wa kweli ambaye biyadihi almulku, ufalme wote ni wake. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah ana uwezo wa kila kitu, ana uwezo wa kila kitu na ana uwezo zaidi ya kila kitu. Wa huwa ala kulli shay, kulli ni harfu al-istighraq na shay'un ni nakira. Wa huwa ala kulli shay, yani Allah chochote ana uwezo nacho. Qadir ni katika moja ya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukirejea katika kitabu kinachoitwa Talabul Husna fi Ihsai Asma'illahi Alhusna ya Ustadh Dr. Muhammad bin Salih Al-Barrak ambaye ni profesa katika Kulliyatu Sharia wa Usuluddin ya Jamiatul Qasim. Katika kitabu chake hiki anasema Mwenyezi Mungu anaitwa Qadir, mwenye uwezo wa kila kitu. Jina Qadir katika Quran limekaririwa mara 40. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, wallahu ala kulli shay'in qadir, limekaririwa mara 40 katika sura 114. Yani wapo watu mashallah, manake kufuatilia majina ya Mwenyezi Mungu aya aya, na maana anautumia umri wake kutupa faida sisi. Mimi na wewe tumefanya nini? Mimi nitashughulika tu kukufuatilia wewe, kukutafuta wewe tu basi. Umesema nini nikudokoe basi. Lakini hebu fikiria sura 114 anayafuatilia majina ya Mwenyezi Mungu 99 aya aya, na maana ametumia umri wake. Hafidhahullah. Kama yupo hai bwana mkubwa huyu, Allah amuongezee umri mrefu, ampe afya njema na ampe kizazi chema, yeye pamoja na familia yake, katika Al-Qasim University. Yeye ni mhadhiri katika faculty ya Islamic Law and Usuluddin. Sasa Allah anasema tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi biyadihi almulk, Qurtubi akasema ay mulku samawati wal ardi fi dunya wal akhirah, ufalme wa mbingu na ardhi na dunia na akhira ni wa Allah, yeye ndio mfalme. Qala Ibn Abbas biyadihi almulk, Allah ufalme wote anao yeye. Yuizzu man yasha, anamtukuza na kumnyanyua mtakaye. Huyu namtukuza hata kama nyinyi hamumtaki. Allah kishamtukuza, mtafanya nini? Mtamtukana, mtamsema hafai, mtamtukana kwenye mitandao, lakini Allah ameshamtukuza. Sawa, ameshamtukuza. Allah anamchagua huyu bwana shekhe wangu huyu, kwamba huyu ndio shekhe, huyu ndio bwana atakuwa na cheo hiki. Allah ndio amempa, mmempenda mkumpenda, ana mambo yake mabaya, hana mambo mabaya, lakini Allah ameshamchagua. Yuizzu man yasha wa yudhillu man yasha, Allah anamtukuza amtakaye kumtukuza na anamweka chini amtakaye kumweka chini. Miaka yote mpaka unazeeka, unaishi miaka 100, hujawahi kupata hata kitu kimoja cha heshima duniani. Wa yuhyi wa yumitu, Allah ndiye anayempa uhai mtu. Mnatuona sisi tuliopo hapa msikitini na waliopo huko nje duniani, aliyewapa uhai ni nani? Allah. Sio vyakula vizuri, sio mazingira mazuri, sio kuishi sijui katika nchi gani. Hapana, Allah amechagua. Sawa, kuna watu wanaishi maisha mazito mabaya sana, wanaishi maisha mabaya mpaka jioni hii kuna watu hawajala, lakini wapo hai. Lakini kuna watu wana uwezo, wana pesa, wameshakula karibuni mara 5, hana raha ya maisha.
Ni kweli jamani, si kweli? Sawa. Wayughni wayufqir, mulku huyo Allah yughni, ndiye anayempa mtu utajiri, ndiye anayempa mtu utajiri. Wayufqir, na watu wachukua mfano tu, mtu akiwa na 50,000 mfukoni, hizo kelele ndani ya nyumba ya kupanga, tunakosa raha, tunakosa raha. 50,000 tu, ana 200,000 za vikoba, nakwambia taarabu wiki nzima, nyumba nzima. Je, huyu akipewa milioni 50 inakuwaje? Na ndio maana kuna watu wengine kwa sababu ya ile jeuri anakuambia bwana, mimi ninakupiga alafu ninakulipia fine, ile jeuri. Sasa Allah yughni wa yufqir, Allah ndiye anayempa mtu utajiri na ndiye anayempa mtu umaskini. Wa yu'ti, Allah ndiye anayetoa. Wa yamna, na Allah ndiye anayeziwia. Allah ndiye anayeziwia. Tumeelewana ndugu zangu? Haya, Qurtubi akasema waqala Muhammad bin Ishaq, Muhammad bin Ishaq anasema lahu mulku nubuwa allati a'azza biha man ittaba'ahu wa dhalla biha man khalafa. Allah ana ufalme wa kumpa kwamba huyu ndio nimemchagua atakuwa mtume. Wewe unadhani wakati wapo kina Musa, Ilyas, Dhulkifli, Shuaib, Ayub, Saleh, wakina Nuh, Yunus, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kachaguliwa yeye awe mtume kwa dunia nzima. Kwani Allah hawajui viumbe? Amemchagua kuwa yeye. Bas, shi'ta am abaita, umekubali umekataa, Muhammad ni mtume Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Aliyepewa kapewa, sawa, na huwezi kumnyang'anya mtu aliyepewa. Na ndugu zangu, kitu kingine, dunia hivi sasa tumekuwa na matatizo ya sukari na presha na vidonda vya tumbo. Hivi mnajua kumchukia mtu ambaye hajui kama unamchukia, kila ukimuona unajisikia vibaya na hajui kama unamchukia, unajua unasababisha vidonda vya tumbo na presha. Ni ugonjwa ambao maswahaba hawakuwa nao. Hivi sasa presha, sukari, kizunguzungu, unaambiwa usile, usinywe chai ya sukari, unaambiwa usile nyama, unaambiwa usile mandi, usile biriani, asalala, usile pilau, pweza, usinywe mwengo, kwa lugha ya rafiki zangu wa Kipemba. Mpemba uone mwengo namna hii, alafu mwambie wewe dokta amekataza, wewe una tatizo la pressure. Asalala aka Mpemba atakuelewa? Hakuelewi. Lakini daktari kishasema, na tunaambiwa tufanye diet, tufanye diet. Why? Why? Lesh, limadha? Kwa nini vyakula hivi? Sawa na diet tunafanya, lakini bado tunaumwa. Kweli si kweli jamani? Eh? Sukari watu tunaacha, sijui nini tunaacha, lakini bado mtu anaumwa. Kila muda unakwenda kuripoti, kila muda unakwenda kuripoti. Tatizo ni nini? Madhambi yametuenea na tunawachukia watu bila sababu. Yaani mimi nikimwona huyu, yani nisikie chefuchefu, tapika basi, tapika basi. Yaani mtu anamwona mwenzake na ni kweli anasikia kichefuchefu na anaweza kutapika. Sasa kama unasikia kichefuchefu kwa kumwona mwanadamu mwenzako, ujue tayari umejiambukiza maradhi. Hayo ni maradhi. Mwingine hamtaki imamu msikitini, akimwona sau sufufakum, ndio wale wale bana, Allahu akbar, anapiga Allah. Kaswali nyumbani kwako basi, kama hutaki kuswali nyumbani, manake utaswali una hasira, manake unaweza ukajikuta ndani ya swala unamtukana mtu sababu una hasira. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala yu'ti wa yamna, Allah ndiye anayetoa na ndiye anayezuia. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Sikilizeni ndugu zangu, tafsiri ya Imam Qurtubi akasema wa huwa ala shay wa huwa ala kulli shay'in qadir min in'amin wa intiqam. Allah anaweza kumnufaisha mtu, kumneemesha mtu na anaweza kumwangamiza mtu. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Qurtubi akasema min in'amin wa intiqam, Allah anaweza kumneemesha mtu na anaweza kumwangamiza mtu. Chukua mfano ndugu zangu, Qarun. Qarun alikuwa ni trillionaire. Yule jamaa alikuwa na hela hela. Qur'ani inasema wa inna mafatihahu, hakika funguo zake za strong room za Qarun za kuwekea hela yake manoti. Qur'ani inasema latanuu bil usba, wanatafutwa vijana wenye miili walio wenye afya, ndio walikuwa wameajiriwa wanabeba funguo za Qarun. Yani ajira yao wao ni kutembea na funguo za Qarun. Fungua drawer hiyo, wanakuja vijana ni funguo nyingi sana, anafungua mzigo umezidi sana, kwa na hela nyingi sana, mpaka siku birthday yake Qarun aliwaajiri watu, yani nguo yake hii hataki iguse chini, watu wameajiriwa kwa kubeba nguo ya Qarun siku ya birthday. Anapita barabarani, wanasema na mimi ningekuwa kama Qarun, na mimi ningekuwa kama Qarun. Allah akampiga show pale pale, chwa, ardhi ikapasuka. Mpaka leo Qarun hajafika katika ardhi ya saba. Yuko wapi? Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Qurtubi akasema min in'amin wa intiqam, Allah anaweza kumneemesha mtu na anaweza kumwangamiza mtu. Kwenye miaka 90 kuna mtu miaka 90 mtu dola anazo, anasema the world is mine, anarusha dola hivi, the world is mine, the world is mine. Yuko wapi? Yuko wapi? Mimi kijijini kwangu nilikozaliwa mimi, kijijini kwangu nilikozaliwa kwetu mimi, kando kando mwa ziwa Tanganyika, karibu na hifadhi ya taifa ya Gombe, kulikuwa kuna matajiri sana pale nyumbani mwa Mgongo. Wallahi matajiri Kigoma mjini kwenyewe walikuwa wanatujua. Kile kijiji ndio kijiji pekee kando kando mwa ziwa Tanganyika kilikuwa na hela, na alhaji wa kwanza mkoa wa Kigoma ametokea kijijini kwetu, Alhaji Salum Porogomi rahimahullah, alioa mmoja katika upande wa mamani kwangu wa Karanka. Yule bwana alikuwa yani, Alhaji Salum Porogomi alikuwa na hela, Omar Kaliangu alikuwa na hela, Hussein Magambo alikuwa na hela, Masudi Magambo walikuwa na pesa. Hawa walikuwa ni matajiri kwa pale kwetu kijijini. Wallahi, Allah ni shahidi, likitokea jambo la kheri, wallahi sisi bado wadogo tunasoma madrasa, tunawaona wanashindana msikitini. Ulijengwa msikiti mzuri wa kisasa Mwamgongo, Ujiji Kigoma ulikuwa hakuna, mpaka siku alipokuja mzee Jumbe, Mwamgongo, namuona kwa macho yangu na akili yangu, anatokea kwenye rasi hivi, akaona msikiti pale Kamasa zuri sana, ulijengwa na kina mzee Hussein Magambo, Masudi Magambo rahimahumullah. Akasema jamani, kumbe huku kijijini kuna maendeleo. Alipoingia mjini akasema msikiti kama huu nimepata kuuona Misri. Mzee Abedi Jumbe rahimahullah. Sasa pale kijijini kwetu kulikuwa kuna watu yani mtu anasema nasikia mwili unanuka hela. Wallahi anasema mwili unanuka hela, mwili unanuka hela. Akiingia msikiti alikuwa anatembea na funguo, mfunguo kazishika mkononi. Wakati wa dhuhuri ama alasiri, isha, mnajua kwamba fulani kaingia. Akifika msikitini anazipiga chini ili aswali kablia. Chwa, watu wanajua huyu ni fulani kaingia. Ukiangalia namna hii, funguo zipo pale. Wako wapi? Mwishoni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliondoa ile neema. Mnajua kwa nini neema imeondoka pale nyumbani kwetu kijijini Mwamgongo? Kuna wanga sana. Nasema nyumbani ndiko nimezaliwa mimi, na hii video wataiona watu wa kijijini. Wallahi wanga nyumbani kwetu, nyumbani kwangu nilikozaliwa, wanga makonki. Wallahi ni kijiji ambacho hakina barabara, hakina barabara. Tunaishi sisi Ndege helikopta inakuja inatua usiku na abiria wanashuka, hujui wanakwenda wapi. Ndege, treni inapita kijijini, popa, inatoka milimani inakuja ziwa Tanganyika, na ndani ya treni taa zinawaka, watu mnawaona abiria, kisha inarudi kutoka ziwa Tanganyika inakwenda milimani. Pale kuna watu walikuwa wanaruka pale nyumbani kijijini, kuna watu walikuwa wanaruka ma IT, yani mtu anatoka Mwamgongo anakwenda Kigoma mjini anaruka bila kupanda gari wala bila nini. Sasa wamekwenda, uchawi ule umekwenda, wameharibu kijiji. Lakini wallahi Mwamgongo ilikuwa na watu wema, hawa ndio wataja: Salum Porogom rahimahullah, Omar Kalyango rahimahullah, Hussein Magambo rahimahullah, Masudi Magambo. Wallahi hawa watu ilipokuwa akisikia mwenzake ametoa mifuko mitano ya simenti anasema mimi weka 10. Walikuwa wanashindana mle ndani. Na wallahi pale kijijini kwetu neema, wallahi samaki walikuwa wanakuja mpaka nchi kavu, wanavuliwa kwa nguo. Akina mama wanaweka kanga zao. Kuna aina fulani ya samaki inaitwa mgala. Ya bagabu mugala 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 mugala. Yani wallahi kulikuwa hakuna njaa. Mtu wa pale kijijini hataki kulala Kigoma mjini, anapotaka sema mimi sitaki kulala, nakuja kulala kijiji. Ilikuwa ni neema kubwa mno, milima yote kijani kibichi. Wallahi watu kutoka vijijini wanaleta chakula pale, na nyumbani kwetu sisi mpaka leo barabara kubwa ya kijijini ilikuwa inapita mlango wa barabarani kwetu kwa Ahmad Rusaganya rahimahullah. Sawa, neema ilikuwa kubwa mno. Wameingia kwenye uchawi hivi sasa, ukiwaona unasema Allahumma ighfir lahu warhamhu, taaban, njaa hoi, manake vijana wote wamekuwa wanga, wamekuwa wachawi. Yani ukifika Kigoma wewe taja tu Mwamgongo, sema bana, kwa sema hey, unakwenda kwa miamba huko. Sawa. Sisi tulikuwa tunakaa jirani na mzee mmoja, yani yule mzee alikuwa anageuka simba, wallahi anageuka kuwa simba, lakini yule ilikuwa fashion yake tu ni kugeuka simba. Pale jirani sote tunakuwa tangu tuko hivi, hajawahi kutugeukia simba, lakini anakwenda anashinda kutwa nzima shambani kwake, huingii shambani kwake, unakuta kuna simba, simba mpaka usiku anarudi. Sasa uchawi wameingia hivi sasa, hatari, wamekuwa maskini mno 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 mno, wanatakiwa walete toba watu wa Mwamgongo. Nyumbani kwetu ndiko nilikozaliwa na ndiko nilikoanzia alif kwa Sheikh Yusuf Nturanya, ndiye alinishikisha shavu hapa, alif ba ta tha, chukua kibao, chukua kibao, piga kibao, mpaka nikatoka hapo nikaenda kwa Sheikh Alfani Kiumbe rahimahullah, Sheikh Umar Himidi Mkunda rahimahullah, Sheikh Kabeke rahimahullah, Sheikh Thabit Rajab Nyamweru Ujiji hapo kwa wazee watu wema wacha Mungu, Sheikh Hassan Eid Hassan Kiburwa, Sheikh Abdul Muhsin Kitumba Kasingirima. Hawa watu wema na wao Ujiji wameondoka, Ujiji nayo nuru imezima. Watu wema walikuwa watu wema matajiri. Wallahi namkumbuka mzee Ndauga kutwa nzima anashinda kwa Sheikh Khalfan, Sheikh Mzee Ndauga na wenzake wakina Musambaro, wakina Sheikh Kabeke na matajiri wengine wanashinda pale kwa Sheikh Khalfan. Sheikh Khalfan kazi yake ni kufundisha tu, wao wanamuuzia kijiduka chake, tajiri yule. Angalia watu wema wale, wallahi wale mashekhe wa Ujiji waliishi katika maisha mazuri sana, sababu walitokea watu wenye mali wakawaangalia wale mashekhe, na ndio maana watoto wengi wa vijijini tumetoka pale tukaenda kusoma. Wameondoka wale wazee na nuru yote imeondoka. Sawa. Sasa Allah anasema wa huwa ala kulli shay'in qadir min in'amin wa intiqam. Ndugu zangu, aya inayofuatia Allah anasema alladhi khalaqa almauta, yeye Allah ndiye ameumba kifo. Mmesikia jamani? Alladhi khalaqa almauta, yeye ndiye amekiumba kifo, wal hayata, na uhai. Yeye Allah ndiye ameumba kifo na uhai. Sawa. Khalaqa almauta wal hayata. Imam Qurtubi akasema almaana khalaqakum lilmauti wal haya, Allah amekuumbeni nyinyi wanadamu na majini ili mpate kuishi na mpate kufa.
Yani lilmauti fi dunya walhayatu fil akhirah, mmeumbwa nyinyi ili mpate, mtaishi hapa duniani lakini mtaishi hapa duniani mtakufa, lakini mtakwenda kuishi maisha ya mwisho. Sasa Imam Ibn Kathir rahimahullah istadalla bihadhihi alaya. Imam Ibn Kathir amekuja na dalili kwa aya hii akasema, anna almauta amrun wujudiyun liannahu makhluqun, kwamba kifo ni jambo lipo kwa sababu kifo kimeumbwa. Kifo kimeumbwa na kifo nacho kitakufa. Kifo kitakufa. Kifo kitatolewa roho lini? Pahala gani? Kifo kitatolewa roho kati ya moto na pepo, baada ya kuwa watu wote tumeshahukumiwa, wote wote wote, anabakia malakul maut, ataambiwa atembee dunia nzima. Atatembea dunia nzima, ataambia ya Rabbi, hakuna kiumbe aliyobakia, si wanyama wala majini wala wanadamu. Ataambiwa atoe roho kwenye kifo. Malakul maut atatoa roho kwenye kifo, kitabakia kifo. Mwenyezi Mungu atakiambia kifo, wa izzati wa jalali, mimi ndiyo mtukufu, ana alladhi khalaqtuka, mimi ndiyo niliyekuumba. Nacho kifo inachukua roho yake, bas khalas, shughuli imekwisha. Kwa hiyo alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum, Allah subhanahu wa ta'ala amekiumba kifo ili apate kutujaribu. Lakini swali linakuja la kitaalamu, wanachuoni wanauliza katika tafsiri ya Imam Qurtubi rahimahullah, wanasema waquddima almautu ala alhaya, kimetangulizwa kifo kuliko uhai. Alladhi khalaqa almauta, Allah hakusema alladhi khalaqa alhayata, ameumba uhai. Allah ameumba kifo. Kwa nini? Qurtubi akasema lianna almauta ila alqahri aqrabu, kwa sababu unapokitaja kifo hata msikitini ukitaja jamani, kullu nafsin dha'iqatul maut, watu utaona wanaitikia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Eti kifo mwamba sio mwamba? Mwamba anatisha. Alafu kifo hakina star, kifo hakina shekh, kifo hakina mfalme, kifo hakina tajiri, kifo hakina Google. Wewe muulize Google mwenyewe kwamba utakufa lini, muulize kama unajua kuingia kwenye namba zake sio. Kifo hakina mchawi, wachawi watakufa, lazima watakufa. Kifo hakina wataalamu, watu wa nyuklia, hao watu wa nyuklia watakufa lazima, lazima. Kafa Hitler. Hitler yuko wapi? Yuko wapi? Firauni alimwambia Qarun, tajiri mkubwa, ibni li sarhan la'alli attali ila ilahi Musa, naomba unijengee mnara. Angalia jeuri ya madaraka, naomba unijengee mnara, nataka nikipanda juu ya mnara nimtazame huyo Mungu wa Musa. Firauni alisema namna hiyo, si ndivyo alivyosema? Sawa. Na hapa si yupo mmoja katika viongozi aliwahi kusema yeye atakwenda kuwasimamia watu, atakuwa ni msimamizi wa malaika. Mnakumbuka? Si aliwahi kusema mmoja wa viongozi alisema namna hiyo? Yuko wapi? Allah akampiga show, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sasa usicheze na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, hali hivi sasa inatisha. Nilikuwa nayaona juzi, jana, leo nimeona mambo tunakokwenda siko, lakini wallahi katika majina ya Mwenyezi Mungu As-Sabur, As-Saburu, As-Sabur, Allah As-Sabur ni subira ambayo hakuna mwanadamu wala jini wala mnyama wala malaika wala mtume mwenye nayo, subira ambayo haina mfano ni Allah. Watu wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Leo nimemshuhudia dada mmoja leo tarehe 13 majira ya saa 4, saa 4 Kariakoo, amevaa kanzu ya kiume nyeupe kama hii kanzu yako we ni white, ni blue blue tu hivyo, lakini hivyo hivyo, na amefungua hapa kishikizo hapa, yani hiyo kamba sikuna kijiuzi wa kinaning'inia hapa, basi ameweka kama hiyo hapa, wala alafu amepita mara mbili mbele ya watu, ile kanzu ni transparent, yani hana kitu ndani, yupo kichele.
Si hilo tu, juzi Mkwajuni amepita kijana wa kiume, kijana wa kiume amevaa t-shirt huku nyuma imeandikwa Elizabeth. Mtoto wa kiume huyo. Sasa nikaa najiuliza, huyu ndio Elizabeth au t-shirt ndio Elizabeth? Mtoto wa kiume. Eti mnasemaje jamani? Hebu tupate adhana kidogo. Nikawa najiuliza huyu kijana mwenyewe ndio Elizabeth wa kiume huyu au t-shirt ndio Elizabeth? Nini hatari? Kama nilivyowahi kueleza, yani mtu anaswali msikitini pale Kariakoo, msikiti mmoja, anakwenda rukuu. Unajua wanaume wengi hivi sasa wanavaa t-shirt fupi, shati fupi zimebana. Anakwenda rukuu, boxer inaonekana huku nyuma imeandikwa follow me. Sasa to follow me, follow me why? Where? Wallahi ni mtihani sana, ni mtihani. Sasa mwanamume mmoja siku moja amevaa t-shirt siku ya wanyonyeshaji duniani, amevaa t-shirt kifuani. Sasa nikawa najiuliza huyu jamaa ndio ananyonyesha au t-shirt yenyewe ndio inanyonyesha? Na hiyo yote nikutaka kuona yani mtu aende na muda model. Hapana, Waislamu tubadilike, tubadilike. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum, Allah amekiumba kifo na uhai ili apate kuwajaribuni. Ayyukum ahsanu amala, ni yupi kati yenu kwa sababu ya kuogopa kifo atamuogopa Allah na atafanya matendo mema. Na ameumba uhai, kwa uhai wake huu atautumia kufanyia mambo mema. Wa huwal azizu, Allah ndiye mtukufu mwenye nguvu, al-ghafuru, msamehevu wa madhambi kwa waja wake wanapomuomba msamaha. Allah subhanahu wa ta'ala ni aziz. Jina la Aziz la Mwenyezi Mungu katika Qur'ani limekaririwa mara 88 kama alivyoeleza Dr. Muhammad bin Salih Al-Barrak katika kitabu chake iko Talabul Husna fi Ihsai Asma'illahi Al-Husna. Al-Aziz jina hili limekaririwa mara 88 katika sura 114. Al-Ghafur ni jina la Mwenyezi Mungu limekaririwa mara 80 katika Qur'an. Ndugu zangu katika iman, ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo Qur'an ina utukufu wa aina ya pekee, ina utukufu wa aina ya pekee. Na kesho insha Allah kuna hadithi ambayo tutaisoma kuhusu Qur'an, sote hapa itatupa hamu sana kuipenda Qur'an tutakapoisikia insha Allah kesho. Yani panaposomwa Qur'an nini kinachotokea, na wakati wa Mtume kilitokea na mpaka sasa kinatokea. Sababu ya nini? Qur'an. Je, wakati wa Mtume ilitokea nini wakati inasomwa Qur'an, na ilikuwa inasomwa sura gani? Kesho insha Allah nifuatilie katika msikiti huu wa Mwinyimkuu katika darsa Ikhwan TV, Nyirad TV, Abedi Mtoro TV, Darsa TV na nyingine hii hapa Ikhwan TV. Tutakuwa pamoja tuangalie fadhila za Qur'an. Mimi nadhani hadithi ya kesho inshallah itatupa hamu kuipenda na kuisikiliza Qur'an. Mwenyezi Mungu atupe afya njema, tuondolee maradhi. Kuna wagonjwa waliopo hospitali, Allah awape afya njema. Kuna ndugu zetu wapo hapa hospitali ya jirani hapa ya Apala, Allah awape afya njema waliokuja kutibiwa hapa, na awape baraka madaktari hapa Apala wapate kuwatibu, warudi nyumbani wakiwa salama. Namuomba Mwenyezi Mungu madaktari wote walioko hospitali zote Tanzania na duniani kote, Allah awape afya njema na wagonjwa awape afya njema. Namuomba Mwenyezi Mungu amani katika nchi yetu. Namuomba Allah atupe amani katika nchi yetu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amlinde rais wetu kutokana na madhara, kutokana na mafatan, kutokana na mashaitan, kutokana na watu wabaya. Allah amlinde, amlinde, amlinde. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Kesho tutaendelea na darasa letu.
Tena insha Allah. Tumalizie dakika chache ndugu zangu, tupate kupeana, wanasema tupeane baadhi ya nyiradi. Tayari mpo tayari hapo jamani? Haya,